Bampa.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Na hapa inaitwa Bampa2Bampa na mimi mtangazaji wako naitwa Papa Chimdu Mabae. Kama kawaida siku zote mimi huwa napenda kuhakikisha burudani inakuwa karibu kabisa na viganja vyako. Leo tuko mahali hivi, mitaa fulani hivi tunakwenda kupiga story na mshikaji. Atatueleza machache kumuhusu na vitu vingi ambavyo yeye anavifanya. Twenzetu, hapa ni Bampa2Bampa. Yeah, e bwana, mambo vipi?
Mambo poa sana mshikaji, inakuwaje?
E bwana, fresh sana, niambie mtu mzima, naona umetulia.
Ya kiasi tu yani, kutulia, si ndio unajua mambo yote. Lazima keti nje kama hivi kupigwa na upepo nini. At least unapunguza mawazo. Yeah.
Sawa sawa, mshikaji anaitwa Mwasi, si ndio?
Yeah.
Mwasi, ama kuna vile ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuambia washikaji zaidi ili waweze kutambua?
Yeah. Mimi naitwa Mwasi, au sio? Ukipenda unaweza niita MwasiPekee au Mwasi hivyo hivyo ama Mwasi Killer, au sio? Yeah.
Yeah, mimi kabla ya kusonga mbele zaidi kuna vitu ambavyo napenda kuanza navyo kwa sababu tumezoea kusikia Mwasi wa Wawili Peke. Inamaanisha kwamba mlikuwa wawili mkifanya kazi pamoja. Sasa baada ya ile issue kuenda kidogo, kila mtu kuamua kufanya kazi kivyake, nafikiri saizi una ujio mwingine mpya. Unaweza kuambia nini mashabiki zako?
Kama vile yani naweza sema ni mimi nimejipanga ni kikazi nini. Kuna kazi kibao nimefanya ambaye nimefanya peke yangu, kuna zile ambaye nimeshirikisha washikaji ambaye najua ni wakali pia kivyao, au sio? Kwa hiyo yani kikazi yani kimziki mimi bado niko vile vile nafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo watu wangu natumaini watapokea fresh kazi zangu. Yeah.
Mara nyingi kama umezoea kufanya kazi na mwenzako alafu inatokea kwamba hamko tena pamoja, kila mtu anafanya kazi peke yake, huwa kuna changamoto ambazo zinatokea. Kwa upande wako unazikabili vipi hizo changamoto ambazo wewe huwa unakutana nazo,
Mi kiupande wangu mi naweza sema ni changamoto kwanza, ni kawaida yani kwa mtu yoyote kupitia changamoto ni kitu ya kawaida. So yani mi nitapigana navyo hivyo hivyo, yani najua nitatatua matatizo kwa sababu kuna mambo mengi napitia sikufichi kakangu. Lakini najua ni mitihani tu na kila mtu anapitia mitihani kama hiyo. So yani haijakuwa tatizo kubwa kwangu sana yani.
Bampa2Bampa.
ili mashabiki wako wajue zaidi? Kwa sababu unajua siku hizi watu wanatamani kujua mtu fulani, Mwasi anafanya nini na kama changamoto zipi ambazo anapitia. Unaweza kutueleza vitu vichache ambavyo wewe vimekuwa vikikusumbua ama unapitia katika zile changamoto ambazo tunazizungumzia hapa?
Ya changamoto zangu ni unajua mi naamini kila kitu wajua lazima kwenye mziki huwezi fanya mziki peke yako. Umeelewa? Lazima uwe na management ambaye yani azinaongea kuhusu kama crew ambaye tunasaidiana kwenye kazi, kushare nini vitu kama hivyo. Umeona? Hivyo ndo vitu vilikuwa vikinisumbua sana kwa sababu ilikuwa nilijaribu ni kufanya mziki mimi mwenyewe, nataka kufanya kazi zangu ni push hivyo, lakini niliona ni ngumu sana kwangu.
Kwa hiyo sasa hivi uko na management ambayo inakusimamia kazi zako vizuri na kukupa support vizuri sana.
Yeah, sahii yani nashukuru sahii napata crew yangu fresh, yani tunasaidiana kazi yani na tunafanya kazi sahii. Kwa hiyo yani upande wangu sahii kwa hilo mimi nashukuru sana yani. Na watu wangu vitu vinakuja vinoma sana yani, moto, au sio? Kwa hiyo yani niazimeni masikio yenu kidogo.
Sawa, so kwa hiyo unawaahidi washikaji watulie pale, waendelee kusubiri, kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo vinakuja.
Kabisa, yani noma sana ni vitu vikubwa sana yani. Yani hata watu shida kabisa ni kwa hilo. Kwa sababu yani mimi nimejiandaa na pia management yangu wamejiandaa, umeona? Tufanye kazi pamoja yani tusukume kazi yani, umeona? Kwa hiyo yani mimi nawaahidi yani watu wangu yani sitawabwaga hata siku moja yani. Tutafanya kazi na nitawafurahisha yani siku zote yani.
Huyo hapo ni Mwasi na unamsikia maneno ambayo anaongea, kwa sababu kuna kazi kibao ashazifanya hapo nyuma na unaelewa kabisa mziki wake vile ulivyo. Jamaa ana sumu kwa upande fulani hivi na mimi nakubali kazi zake. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wiki kadhaa zilizopita bwana mkubwa alitutukana katika mitandao ya kijamii. Alafu baadaye nilipokuja nikakucheki ukaniambia hauelewi kabisa hiyo swala, issue inaendaje. Pengine labda unaweza kuwaambia washikaji pale, waelezee kabisa ilikuwaje mpaka kukawa na issue kama hiyo.
Okay, kwanza ningeomba yani watu wangu yani mafans yani wana ndugu zangu nini mapresenter, yani nawaomba sana yani munielewe, yani poleni kwa hilo lililotokea, si kupenda kwangu kutokea hivyo, but ni mtu alijaribu kunifanyia mimi ubaya yani kwenye kazi yangu kutukana watu, lakini sio mimi na ambaye nimechukua mkono wangu na kuchukua simu na kuandika, yani hilo siwezi lifanya hata siku moja, umeona. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye yani ni mbaya kwangu ndo ananifanyia vitu kama hivyo, but mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Ningewaomba sana ni munielewe, munisamee, umeona, si kosa langu, but ni mtu nkambe ametumwa yani kunifanyia hivyo. Na kitu chengine ningependa sana niwakumbushe, hao watu wako, umeona, wanafanyaga hivyo yani, umeona, anaweza kufanyia mazoea kuwa naye karibu, huenda hata ikawa ni best yangu, umeona, ndo anaweza nifanyia hivyo, but kwangu mimi siwezi fanya kitu kama hicho, kwani mimi naamini nyinyi, mimi bila nyinyi siwezi kitu, umeona, na siwezi poteza muda wangu kaanza kuwatukana nyinyi, kwani mimi nawajali nawapenda sana, umeona. Kimeniuma mpaka sasa hii, kimenifanya nakosa raha, umeona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yani mimi naomba tu yani munielewe na kila kitu tukiweke sawa na muendelee kunipatia support, umeona. Poleni sana kwa hilo yani, ningeomba sana ni munielewe yani.
Bampa2Bampa.
Bwana, nafikiri umemsikia kabisa Mwasi kile kitu ambacho anazungumza kuhusiana na issue ambayo ilitokea wiki kadhaa zilizopita. Mimi binafsi kama presenter, mimi nachukua nafasi hii kumsamehe kwa sababu binadamu huwa wanafanya makosa, na kifupi ameshaeleza wazi kabisa kwamba kilichofanyika kwamba si yeye, kuna mshikaji ambaye alijaribu kuchafua jina lake katika namna moja ama nyingine. Leo hii tuko na Mwasi, tunazungumzia mazuri ambayo ametuandalia sisi, yani katika vile vitu ambavyo ameandaa kwa mashabiki wake. Wewe ambaye siku zote unatamani vitu vizuri kutoka kwa Mwasi, wakati ndio huo hapa. Sasa hivi Mwasi, unaweza kutuambia sasa, kwa sababu tayari mashabiki walikuwa na kiu ya kutaka kusikia kutoka kwako yale yanayoendelea. Hebu waambie kitu gani ambacho wewe umewaandalia na ni special kwao, mzigo wao.
Yaani wewe umegusa, kuna nyimbo kuna vile nimeachilia kidogo yani, umeelewa? Ile kazi niliachilia, kuna vile nilikuta kuna watu wameanza kuongea kwenye ile kazi, but haiko vile, umeona? Ile ilikuwa nimeweka tu kwa sababu kulikuwa na masista du nilipenda ni vile wako wanacheza wakaamua kuicheza ile nyimbo, umeona? But kuna kazi yenyewe iko sawa kabisa yani, umeona, ambao ndio special. Yaani umetaja kitu mpaka ukanishtua nikashindwa, kwani mwanangu nao umeijua nini hiyo kazi, au sio? Aya, ngoma yenyewe ni nzuri na natumaini mtaipokea poa pia, kwa sababu ni kazi ambayo mimi mwenyewe pia nimeamini, nimerekodi kwa uchungu, umeona, nimerekodi kwa hisia zangu zote kwa ajili yenu yani mafans yani, umeona. Kwa hiyo yani mimi siwezi wabwaga hata siku moja. Natumaini pia mimi mtaisikiza na saina ndabonga la video. Kwa hiyo yani mimi ningependa munipatie masikio yenu na macho.
Bwana, unajua siku zote kama mtaamua kuzungumza mnaweza zungumza mengi na jua linaweza kuzama alafu msimalize, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yako kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV. Na hii hapa tunaelekea katika msimu wa mapenzi, yani msimu wa wapenda nao. Tunaelekea katika msimu ule wa malavidavi, Valentine. Siku chache zinakuja. Bwana, unasemaje wewe Valentine wako kwanza atakuwa nani?
Valentine wangu mimi hiyo mazia ni iko kwenye moyo wangu na natumaini kila kitu kitakuwa poa. Yeah, yeye mwenyewe anajua yani hapo alipo anafurahi.
Au sio?
Kiona azini video tunaongea kuhusu Valentine. Kwa hiyo yani mpenzi wangu hapo alipo mimi natumaini yuko poa na mimi namwombea inshallah tutafikisha hiyo siku ya kesho na tutaenjoy, au sio?
Bampa2Bampa.
Bwana, poa sana. Unajua wewe ambao unanitazama, love sana kwako, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye mimi nimekuchagua uwe Valentine wangu. Tutakuwa pamoja mimi na wewe katika Valentine hii na tutasherehekea pamoja. Sasa mtu mzima, nikupatie nafasi ya mwisho ambayo mwisho kabisa tukienda kufunga kipindi hiki cha Bampa2Bampa na tukijiandaa zaidi katika kuhakikisha burudani za Valentine tunazipanga fresh. Pengine kuna mchongo wote ambao uko mbele unakuja hivi karibuni, labda show ama nini nini, hebu tueleze, tuweke wazi mzee.
Okay, mipango ya show kuna vile yani kuna mali nimechukuliwa sahi ya Ambaye ni washikaji wa Bidibadu pale. Kwa hiyo yani kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4 hapo lazima kutakuwa na issue kibao, au sio? Kwa hiyo yani watu wangu msikose kuja kwenye show pia, au sio? Kwani nyinyi nawahitaji sana. Support yenu ndio kila kitu kwangu. Bila nyinyi mimi siwezi. Kwa hiyo yani tuwe pamoja Bidibadu, au sio?
E bwana, sawa sana. Tulikuwa tunapiga story na mshikaji Mwasi, na tunaona muda unatupa mkono na time yetu ndo kama hivyo imepotea. Lakini si mbaya kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea na mshikaji, tumepiga story na tumejua yale machache ambayo yalikuwa yakiendelea, hasa ishu ya kwenye mitandao, kwa sababu kulikuwa kuna kizungumkuti. Mimi mwenyewe nilikuwa nimechukia, nilikuwa mtu wa kwanza kusema huyu mshikaji nambania, lakini mwisho wa siku nikaona no, binadamu kuna vitu kama hivyo vinatokea. Inaweza kuwa leo yeye alafu kesho ikawa upande wako, kwa sababu ishu kama hizo ziko kila siku. Nikutakie utazamaji mzuri wa Jimbo TV na uendelee kuwa na sisi siku zote. Kitu kikubwa ambacho nakukumbusha, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare kadri uwezavyo. Mimi naitwa Papa Chim Drama Boy, unaweza ni follow kwa Instagram DramaBoy1, ama unaweza nipata kwa Facebook kama Papa Chim Drama Boy Kapalama. Hilo ndio jina ambalo nalitumia katika Facebook. Na niko na mwanangu hapa, watu washikaji wakitaka kukupata pengine katika zile platform wanaweza tumia vipi?
Unaweza nifuata kwenye Instagram utanipata kama MwasiPekee, Facebook MwasiPekee, Twitter MwasiPekee, hivyo hivyo tu yani. Kwa hiyo kila mahali yani wewe ukisearch MwasiPekee utanipata, au sio? Hakuna mwingine isipokuwa mimi. Au sio?
Sasa pengine labda unaweza wapatia mashabiki kionjo, yani kiflavor fulani hivi ili wajue uzima huko.
Bana, kionjo tena. You got a beautiful thing. Oh, yani majabu. Au sio? Unacho, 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 unacho.
Imetosha bwana, safi sana. Mshikaji anamzuka mwingi sana, na mimi na sign out na kuacha na kitu iko hapo. Uendelea kutusupport sisi watu wa Jimbo TV. E bwana, poa, baadaye tukutane tena next time. Shout out kwa cameraman kwa camera lady wangu, camera woman, anaitwa Salha Sultan. Siku zote amekuwa na mimi katika kusupport zile kazi ambazo tunazifanya. Nakubali sana mkono wake. Shout out madam. Poa poa. Love mingi. Valentine Day kwako iwe nzuri. Bye bye.
Bampa2Bampa.